بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne, pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, tunaendelea na mfululizo wa kutafakari juu ya namna ya uendeshaji wa dola ya Kiislamu, mada ambayo inapatikana katika kidato cha nne. Katika kipindi kilichopita tulianza kuangalia juu ya mifumo ya madola, tukasema kwamba kuna dola za kitwaguti ambayo ni dola zilizoundwa na wanadamu kwa fikra zao. Tukaona kwamba kumbe kuna dola ambazo zinatokana na mfumo wa ujima, kuna dola inayotokana na mfumo wa utumwa, kuna dola inayotokana na ukabaila, kuna dola inayotokana na mfumo wa kibepari na kuna dola inayotokana na mfumo wa kijamaa. Sasa hizi zote tulipozitaja kwa pamoja, tukaona kila moja ilikuwa inajaribu kuelezea mambo yake, ikielezea juu ya serikali inavyokuwa, mahakama inavyokuwa na bunge linavyokuwa. Sasa hapa tunajaribu kuelezea katika kipindi hiki cha leo juu ya dosari katika dola za kitwaguti. Dosari ya kwanza ni kwamba badala ya watu kuletwa pamoja, imekuwa ikifarakanishwa na hivyo kushindwa kufikia lengo la maisha. Lakini la pili ni kwamba matashi ya tabaka linaloongoza ndiyo yanayotekelezwa bila kujali tabaka kubwa la maskini na wanyonge itakuwaje. Lakini la tatu katika dosari ni kwamba unyonyaji umekithiri katika jamii hizi, matabaka ya juu, yani matajiri na watawala, dhidi ya matabaka wa chini ambao ni wanyonge na maskini, kwa kutumia hila mbalimbali. Sasa hapa tunaangalia upande wa pili juu ya dola ya Kiislamu. Tutazame juu ya dola ya Kiislamu baada ya kuona hizo hitilafu tatu za dola zinazotokana na za kitwaguti. Dola ya Kiislamu muundo wake na uendeshaji wake ni kuwa uongozi wake unakuwa ni madhubuti. Uongozi huu hutokana na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 38 anasema, na tukasema shukeni humo nyote, na kama utawafikieni uongozi utokao kwangu, basi watakaofuata uongozi wangu huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tangu mwanzo dola ya Kiislamu inaonyesha kwamba kuna mwongozo ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwongozo huo inatakiwa watu waufuate, na watakapoufuata mwongozo huo hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Lakini katika aya inayofuata sura ya pili hiyo hiyo aya 39, Mwenyezi Mungu anasema, lakini wenye kukufuru, yani wenye kukataa na kuyakadhibisha maneno yetu hayo, ndio watakaokuwa watu wa motoni na humo watakaa milele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaonyesha hapa wazi kwamba kuna watakaofuata mfumo wa Mwenyezi Mungu na kuna watakaofuata mfumo wa kitwaguti. Watakaofuata mfumo wa Kiislamu wamesema hawatakuwa hofu na wala hawatahuzunika, lakini watakaoacha basi wao hawa waliokufuru na kukadhibisha maneno ya Mwenyezi Mungu, hao watakuwa watu wa motoni na humo watakaa milele. Sasa hebu tuangalie dhana ya utawala katika Uislamu. Utawala maana yake ni uwezo wa juu kabisa wa kuamuru na kiongozi wa kudhibiti vyote vilivyo ndani ya mipaka ya dola, usiowajibika kwa yoyote ndani ya mipaka hiyo. Qur'ani inatoa msisitizo wa maelezo yaliyo wazi kwa utawala ni haki na milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo kwenye dhana ya utawala katika Uislamu wanasema utawala ni wa Mwenyezi Mungu, ndio mwenye milki. Sura ya 21 ya 23 Mwenyezi Mungu anasema haulizwi Allah anayoyafanya, kwani yote ni ya haki, lakini wao viumbe ndio wataulizwa. Katika sura ya 23 aya ya 88 Mwenyezi Mungu anazidi kusisitiza, anasema, sema ni nani mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu, Naye ndiye alindaye na hakilindwi chochote kinyume naye. Kama mnajua jambo, niambieni hili. Kwa hiyo ufalme wote uko kwa Mwenyezi Mungu, si haki ya kiumbe yoyote yule awezaye kuamrisha na kutiiwa na kuongoza kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio dhana ya utawala katika Uislamu. Lakini kama dhana ya utawala, ni vipi vyombo vya dola katika dola ya Kiislamu? Ya kwanza ni bunge ambao wanaita shura au majlis shura, bunge. Jambo la pili ni urasimu. Urasimu maana yake ni mamlaka ya utendaji. Na jambo la tatu ni mahakama. Sasa ukitazama takriban vyote vinafanana na vile ambavyo viko katika dola ya kitwaguti. Lakini hebu tutazame kazi. Ni zipi kazi za shura? Ni zipi kazi za bunge? Kwanza ni kujadiliana na kushauriana juu ya ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya dola. Halitungwi na sheria ambazo zinakinzana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunge haliwezi kutunga sheria yoyote ile ambayo inatofautiana na sheria iliyoko katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu katika sura ya 33 aya 36 Mwenyezi Mungu anasema haiwi kwa wanaume au mwanaume aliyeamini na mwanamke aliyeamini Allah na mtume wake wanapokata shauri wawe na hiari katika shauri lao, na mwenye kumwasi Allah na mtume wake hakika amepotea upotofu ulio wazi kabisa. Kwa hiyo kwa wanaume walioamini na kwa wanawake walioamini, wao walio kwa sababu ya kumwamini Allah na mtume wake, Mwenyezi Mungu akiamua juu ya jambo, hawa hawana hiari, wanafuata tu. Kwa hiyo katika hili la kwanza, kazi ya kwanza ni kujadiliana namna nzuri ya kutekeleza, sio namna ya kupinga. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 5 ya 44 kulisisitiza hilo, anasema hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi ambayo kwayo manabii walijisalimisha kwa Allah, waliwahukumu Mayahudi na watawa na maulamaa pia walihukumu kwa hiyo Taurati, kwa sababu wakitakiwa kuhifadhi kitabu hicho cha Allah na wao walikuwa mashahidi juu yake. Basi ninyi Waislamu msiwaogope watu, bali niogopeni mimi, wala msibadilishe aya zangu kwa thamani chache ya kidunia, na wasiohukumu kwa yale yaliyoteremsha Allah, basi hao ndio makafiri. Kwa hiyo Qur'ani inatuonyesha hapa kwamba watu hawa wanatakiwa wahukumu kwa aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bunge la Kiislamu au baraza la majlis ya Kiislamu, Majlis Shura, lenyewe kazi yake sio kugeuza maneno ya Mwenyezi Mungu na kutunga ya kwao, bali ni kuwafuatiliza na kuweka utaratibu mzuri utakaopelekea katika kufanikisha jambo. Kazi nyingine za bunge la Kiislamu ni kutoa tafsiri na ufafanuzi wa kina na kuweka kanuni na maelezo yatakayohimiza utekelezaji wa hukumu hizo za Allah. Tafsiri hii ni ile inayotokana na hukumu ya Qur'ani na Sunna. Lakini la pili, endapo Qur'ani na Sunna zina tafsiri zaidi ya moja, ni kuchagua moja ya tafsiri hizo na kuidhinisha kutumika kijamii kama rejea iliyokubalika. Jambo la tatu ni kupitisha fatwa ya jambo ambalo Qur'ani na Sunna haliko wazi ili kuweza kufuatwa na jamii. Msingi ni kuwa jambo lolote ambalo halikuharamishwa ni halali. Lakini la nne ni kutoa fatwa kuhusiana na hali za dharura zinazojitokeza kisiasa, kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo haya yote ni kazi ya bunge la Kiislamu. Ipi kazi ya warasimu, ulul amri? Warasimu kama alivyosema ni serikali ambao kiongozi wake wa juu ni rais. Sasa hawa kwenye dola ya Kiislamu, hawa ulul amri ambao ni wasimamizi wa utekelezaji wa maamrisho na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazi yao kubwa ni kuiandaa jamii kuyapokea, kuyakubali, kuyatii na kuyatekeleza maamrisho hayo katika maisha yao ya kila siku. Hii haifanyi warasimu kuwa waheshimiwa na watawala. Utii wa wenye mamlaka ndani ya dola ya Kiislamu hutanguliza sharti la wao kwanza kuwa watiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama ambavyo imebainishwa katika sura ya 4 aya 59. Sura ya 4 aya 59. Kama hawako hivyo, utii wao kwa Allah unawadondosha. Mwenyezi Mungu anasema, wala msitii amri za wale maasi Wenye kupindukia mipaka ya Allah.
Baada ya kutazama kazi za warasimu, kazi nyingine tunazotazama ni kazi za mahakama. Kazi za mahakama ni tatu. Ya kwanza ni kufafanua sheria za Allah, ya pili ni kusimamia sheria za Allah, na ya tatu ni kuhakikisha kwamba hukumu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinatekelezwa ili kulinda haki, kuzuia maovu, ufisadi na dhulma katika jamii. Haya yamebainishwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 5 aya ya 48 ambayo inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au haya ndiyo yaliyosalimika. Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Allah, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia. Na kila umma katika ninyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake. Na kama Allah angalitaka angelikufanyeni kundi moja la kufuata sheria moja, lakini anataka kukujaribuni kwa hayo aliyokupeni. Basi shindaneni kuyafikiria mambo ambayo ni ya kheri. Ninyi nyote marudio yenu ni kwa Allah, naye atakwambieni yote mliokuwa mkihtilafiana. Hii ni aya ya 48 katika sura ya 5.
Wako raia wa aina mbili katika dola ya Kiislamu. Raia wa kwanza ni Waislamu na raia wa pili ni dhimmi. Katika sura ya 8 aya 72 Mwenyezi Mungu anasema yafuatayo: hakika wale walioamini na wakahama na wakapigania dini ya Allah kwa mali zao na nafsi zao, hao ni wale muhajirin, yani Waislamu watokao Maka, na wale waliowapa muhajirin mahali pa kukaa nao ni Ansari, na wakainusuru dini ya Allah, hao ndio marafiki wao kwa wao. Na wale walioamini lakini hawakuhama, ninyi hamna haki ya kurithiana nao hata kidogo, mpaka wahame katika nchi za kikafiri waje wakae nchi moja nanyi. Lakini wakiomba msaada kwenu katika dini, basi ni juu yenu kuwasaidia, isipokuwa juu ya watu ambao kuna mapatano baina yenu na wao, hapo msiwasaidie wao kupigana na waitifaki wenu, lakini jitahidini kupatanisha, na Allah anayaona yote mnayoyatenda. Kwa hiyo hii sura ya 8 ya 72 inaeleza utaratibu. Uraia katika dola ya Kiislamu unaendelea kwa kuonesha kwamba dola ya Kiislamu inawatambua Waislamu wote kama ni raia zake na wote hao ni ndugu. Mwenyezi Mungu katika sura ya 49 aya ya 10 anasema, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Allah, msipuuze jambo hili la kupatanisha ili mrehemewe. Uraia wa wale wasio Waislamu lakini wako ndani ya mipaka ya dola ya Kiislamu, uraia wao utatambuliwa iwapo watakubali kutii maamrisho ya dola. Hawa huitwa dhimmi na hustahiki kupata haki zote kama raia. Sasa hebu tuangalie msonge wa uongozi katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 4 aya 59, enyi mlioamini, mtiini Allah na mtiini mtume na wenye mamlaka juu yenu walio katika nyie, na kama mkihtilafiana juu ya jambo lolote, basi lirudisheni kwa Allah na mtume wake, ikiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Hiyo ndiyo kheri na ina matokeo bora kabisa. Hii ni sura ya 4 aya ya 59. Kwa hiyo hebu tujaribu kuangalia tofauti kati ya msonge wa uongozi katika dola ya Kiislamu na msonge wa uongozi wa dola ya Kiislamu baada ya Uislamu. Msonge wa uongozi katika jamii yoyote ya Kiislamu, wa kwanza inatakiwa itanguliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni Qur'ani, na pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakati ule wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yuko pale, lakini kwa sasa nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inachukuliwa na sunna. Lakini nyingine ambayo ni muhimu ni Majlis Shura au bunge, na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hivyo hivyo shura au ni sekretariat ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine baada ya hapo ni viongozi wa jamii wa ngazi zote, taifa hadi familia, na wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni viongozi wa mikoa na viongozi wengine katika ngazi na nyanja mbalimbali. Linalofuata nafasi ya tano ni raia wenye mchanganyiko wa Waislamu na wasio Waislamu, na huku wakati wa msonge, wakati wa uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna raia wenye mchanganyiko wa Waislamu na wa dini nyingine, yani Mayahudi, wa Kristo na washirikina. Kwa hiyo hadi hapo tutaangalia namna ya sababu za kwa nini msonge huo wa dola ya Kiislamu unaanza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha mtume wake na kisha walio na amri juu yetu. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.